Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Kama ilivyo kawaida, chaneli tunazungumzia habari mbalimbali zinazohusu afya, na kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye chaneli yangu, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na mada zote ambazo nitakwenda kuziweka kwenye channel hii. Na leo nitakwenda kuzungumzia mambo ya muhimu ambayo unapaswa kuyazingatia kama umetoka kujifungua kwa njia ya upasuaji. Tunafahamu kama kuna mambo mengi ambayo mtu anapaswa kuyafahamu na kuyajua ili kuweza kuyafanyia kazi kama anakuwa amejifungua kwa njia ya upasuaji, ikiwemo kufanya mazoezi, ikiwemo kutembea, ikiwemo kunyanyua vitu tofauti tofauti, vitu vizito, anatakiwa kunyanyua baada ya muda gani, anatakiwa kunyanyua vitu gani. Kuna masuala ya tendo la ndoa, anatakiwa kufanya tendo la ndoa baada ya muda gani. Mambo yote hayo utaweza kuyasikia kupitia video hii. Kwa hiyo naomba usiondoke mpaka mwisho wa video hii uweze kufaidika na mambo yote haya. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea pale mtu ambapo anakuwa ametoka kufanyiwa kujifungua kwa njia ya upasuaji, na tunafahamu kwamba njia hiyo ya upasuaji inatumika pale ambapo njia ya kawaida imeshindikana kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinakuwa zimejitokeza, na pale ambapo wataalamu wa afya, madaktari wanapokuwa wamejiridhisha kwamba mama huyu hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, ndipo ambapo wanamfanyia upasuaji. Lakini upasuaji ni kwamba kuna mambo mengi yanayojitokeza ambayo ni maumivu na pia kidonda. Mtu anakuwa amepata kidonda anahitaji kupata matibabu mbalimbali mara baada ya kujifungua ili aweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo zipo njia tofauti tofauti zinazotumika. Kwa mfano, mara baada ya mama kujifungua atapewa dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu, na pia kuna dawa ambazo pia huwa anapokuwa kwenye anapokuwa anafanyiwa operation na zinatumika kwa ajili ya kupunguza mama asiweze kupoteza sana damu. Lakini mara baada ya mama sasa kujifungua atapewa dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu, lakini mbali na hivyo mama huyu atashauriwa kuanza kutembea mara baada ya muda mfupi baada zile dawa ambazo amepewa kwa ajili ya kuondoa kumpa ganzi wakati anafanyiwa upasuaji zinapokuwa zimepungua mwilini, huyu mama anaweza akaanza kutembea. Lakini pia mpira wa mkojo kama alikuwa nao unatolewa mapema zaidi ili kuweza kumsaidia mama aweze kutembea na kurecover kwa haraka. Lakini pia mpira wa mkojo unapokaa kwa muda mrefu unampelekea huyu anaweza akapata maambukizi kwenye njia yake ya mkojo ambayo yanatokana na mpira wa mkojo kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mama huyu atatakiwa kuanza kutembea. Na anapotembea kwa siku anashauriwa atembee mara 4 na si chini ya mara 4, na kila anapotembea anatakiwa atumie dakika 5 mpaka dakika 10. Kwa hiyo hii itamsaidia yeye kuweza kurudi kwenye hali ya kawaida kwa haraka na kidonda chake kuweza kupona kwa haraka. Lakini kuna mambo mengine ya msingi, kwa mfano matumizi ya antibiotics ama dawa za kuondoa maumivu, dawa za kuua viumbe wadogo wadogo, bakteria ambazo ndio hizo antibiotics, anatakiwa kuzingatia kuzitumia ili lile eneo lake ambalo amefanyiwa upasuaji lisiweze kuingiliwa na bakteria na kushambulia pale na kupelekea akachelewa, kidonda chake kikachelewa kupona. Lakini pia huyu mama kuna mambo ya kumnyonyesha mtoto. Kunyonyesha mtoto, mama huyu anataka aanze mapema iwezekanavyo, pale tu anapojifungua, mara baada ya zile dawa za usingizi ambazo atakuwa amepewa kuisha, anatakiwa aweze kuanza kumnyonyesha mtoto, na hakuna kizuizi chochote kwamba kwa sababu umejifungua kwa upasuaji basi inakuzuia wewe kuweza kuwahi kuanza kumnyonyesha mtoto wako. Utakuwa uanze kumnyonyesha mtoto wake mapema iwezekanavyo, na kujifungua kwa upasuaji isiwe kigezo cha kuchelewesha kuanza kumnyonyesha mtoto.
Na swala jingine la msingi ni kuhusiana na namna ya kukea kidonda. Kidonda kinatakiwa kuweza kufanyiwa mambo tofauti tofauti, ikiwemo kusafishwa kidonda, na kinasafishwa na wataalamu wa afya. Kidonda hiki kinasafishwa mpaka pale ambapo kitakuwa kimekauka na kinakuwa kinasafishwa na kuwa kinafungwa. Na kuna issue nyingine ya kuhusu kunyanyua vitu vizito. Kunyanyua vitu vizito, haushauriwi kunyanyua vitu vizito ambavyo vinazidi uzito wa mtoto wako. Na katika tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika wameona kwamba wakati wa kunyanyua hivi vitu vizito, ushauriwi kunyanyua kitu kizito ambacho kinazidi uzito wa kilo 6. Na lakini wakasema kwamba zaidi sana ni isizidi uzito wa mtoto wako, lakini kama itazidi sana basi isiweze kuzidi hizo kilo 6 ambazo nimezizungumzia. Lakini pia kuna issue ya kuendesha. Mama huyu ashauriwi kuendesha gari mara tu baada ya kwamba ametoka kufanyiwa upasuaji, kwa sababu bado nakuwa kuna dawa zile ambazo anatumia ambazo zinaweza zikafanya kwamba uwezo wake wa kufanya hiyo shughuli ya uendeshaji ikawa sio uwezo wake ukawa ni mdogo. Kwa hiyo hii inaweza ikamletea shida ya yeye kupata matatizo mbalimbali kwa watu kama ajali na kadhalika. Hatushauri mama huyu kuendesha mara tu pale ambapo anakuwa muda mfupi mara baada ya yeye kufanyiwa upasuaji. Atakaa akae mpaka zile dawa zinakuwa zimeisha vizuri na amekaa baada ya muda kidogo amesharuhusiwa hospitali, anaweza akaanza sasa kufanya activities nyingine kama hizo. Lakini kuna swala jingine la kufanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa nilishazungumzia, kuna video nyingine kama mmeweza kuangalia ambayo nilizungumzia tendo la ndoa mara baada ya mama kujifungua kwa njia ya kawaida. Lakini je, kama umejifungua kwa njia ya upasuaji, unashauriwa baada ya muda gani kuweza kurudi kufanya tendo la ndoa? Kipindi ambacho kinahitajika ni wiki 6, na hiki tulikizungumza kwa yule ambaye amejifungua kwa njia ya kawaida. Lakini pia kwa yule ambaye amejifungua kwa njia ya operation, kama baada ya wiki 6 kila kitu kiko sawa, kidonda kimepona na hakuna tatizo lolote, unaruhusiwa kuweza kuanza kufanya tendo la ndoa. Na katika tafiti zilizofanyika zimeonyesha 50% ya wamama wanakuwa tayari ndani ya wiki 6 wanakuwa 50% wameshaanza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakuna kizuizi chochote cha kufanya tendo la ndoa. Kama unakuwa mara baada ya wiki 6 kidonda chako kimepona vizuri, na hakuna maumivu yoyote ambayo unayapata, ingawa wamama wengi baadhi wamekuwa wakipata maumivu mara baada ya kuanza kufanya tendo la ndoa. Lakini kama unakuwa hakuna kizuizi chochote, ndani ya wiki 6 kitaalamu inashauriwa kwamba unaweza ukaanza kufanya tendo la ndoa. Hayo ni baadhi ya mambo ya kuweza kuzingatia pale ambapo unakuwa umetoka kujifungua kwa njia ya upasuaji. Yapo mengi ambayo tutakuja kuyazungumzia tena kwenye video nyingine, lakini kwa leo naomba tuishie hapa, na kama utakuwa na swali lolote, ushauri, maoni, naomba uache kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Asanteni kwa kunisikiliza.